Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tumebakisha mechi tatu kuwa kutangaza bingwa ligi kuu Tanzania bara. Mechi ambayo inafuata sasa na Kagera tarehe 11, si ndio? Tukimpiga Kagera anabakisha mechi hizi. Simba anaenda Mbarali kucheza tarehe 10. Kwa sababu hiyo atake asitake, Makoro tarehe 10 lazima apigwe. Itabaki mechi ya tarehe 16, maana yake ndio mechi muhimu kwa Yanga kuliko mechi yoyote, kwa sababu ni mechi ya kutangaza ubingwa. Na mimi nimemwambia nishatoka Kongo, nina Mkongo. Tutampakia Mkongo tarehe 16. Yaani tarehe 16 utake usitake. Tutakupakia Mkongo. Baada ya kumpakia Mkongo hapa baba kumaliza naye kazi. Na msibili United nimaliza nayo kazi. Sasa jana waandishi wa habari nyie, mimi nawapenda sana. Lakini kuna makosa ambayo mnafanya. Mnamchukua Baleke mnalinganisha na Fiston Kalala Mayele sniper duniani kwa sasa.
Benzema
Unanielewa? Mayele katika mashindano ya kimataifa kuchukua shirikisho na klabu bingwa kacheza mechi 12 kati ya goli 10. Yaani nyie tufanye mjadala tu nyinyi na nyinyi niambie barani Afrika steka gani? Kwa sababu barani Afrika steka ambaye anatisha ni Peter Shalulile wa Mamelodi, si ndio? Lakini kwa hizo takwimu hajaingia hata robo kwa Fiston Kalala Mayele. Hiyo ndio steka ambayo ilikuwa ya. Alafu nyie mnachukua dhambi. Hii ni mechi ya 36 kati ya goli 44. Yaani hakuna mfungaji yeyote alikuja ligi ya Tanzania katika mechi 36 na goli 44 zaidi ya Fiston Kalala Mayele. Lakini nyie mnaanza kupamba vitu. Kama mlitenda dhambi jana, leo mna kila sababu ya kwenda kuungama tena kwa ile dhambi ambayo mmetenda jana mkaunga. Msifananishe Mayele na takataka zingine. Mayele duniani hadhi yake kwa sasa ni Haaland. Hakuna steka yoyote barani Afrika au hakuna timu yoyote barani Afrika Mayele akaenda akakosa nafasi. Tuambie kaka timu gani ambayo atakosa nafasi? Kwa sababu Mamelodi ambayo mnasema nyie ni ambao ni bora, huyo Peter Shalulile aingi kwa Mayele. Si unanielewa? Yaani nyie mtakiwa mniambie bwana mwalimu, kuna timu fulani bwana, huyu kwa takwimu amemzidi nani Mayele? Kaka, tuna Yannick Bangala ndio kiungo ambaye ameongoza kwa kupiga pasi barani Afrika, kuchukua shirikisho na kabingwa, kapiga pasi ipungua 2600. Hakuna kiungo kama huyo. Unalinganisha na nani? Yanga ndio imeweka historia barani Afrika. Katika zile timu zote zile, Yanga ndio timu ambayo imeongoza kwa kupiga pasi. Imepiga pasi 91 inayofuata, imepiga pasi 2500. Unalinganisha timu gani? Yanga ndio timu ambayo inaongoza katika kombe la shirikisho. Imeshinda magoli 9, imefunga magoli 4. Kwa timu kama hiyo, Yanga ndio nasema ndio timu ambayo inapewa kipaumbele kuchukua ile kombe. Simba ametolewa katika ile mtandao inaitwa African Zone, si ndio? Wametoa kwa takwimu katika 100%. Simba amepewa 3% kuwa bingwa, yaani ndio timu ya mwisho kuwa bingwa hata katika B. Lakini tujiulize, hem tujenge mjadala. Katika barani Afrika katika kombe la kabingwa, timu gani imeenda robo finali na pointi 9 zaidi ya Simba? Timu gani? Ukichukua kundi la Mamelodi, Mamelodi anaenda pointi 13, National na pointi 10. Kundi zote zile, timu 13 10. Kwa ukimchukua Simba ukiweka kwenye kundi lolote, angeshika nafasi ya tatu kama Al Ahly au timu zingine. Kwa Simba ameenda kabingwa kwa bahati mbaya, sio kwa uwezo. Na mimi nikasema hii tujenge mjadala. Simba amepita njia gani? Anampiga Vipers, si ndio? Anampiga Horoya. Ni timu bora? Sio timu bora. Kama hujui Simba kama ni bora, Simba iko nafasi ya 8 barani Afrika, lakini anafungwa na Yanga ambayo iko nafasi ya 20 na kadhalika, si ndivyo? Mazembe nafasi ya 13 barani Afrika, amepigwa nje ndani na Yanga. Alafu nyinyi mnaweka mjadala ati Yanga na Simba nafanana. Yanga ni next level, Simba ni baba level. Yanga ni kubwa kuliko hata Marekani. Yanga ni kubwa kuliko hata Marekani. Ukubwa kwa matokeo, ukubwa kwa makombe, ukubwa kwa mpira, ukubwa kwa kila kitu. Na huu mjadala ndio na mimi nataka. Sasa kuna mtu na huyu nitamsaidia, anaitwa Zaka za kazi, si ndivyo? Bahati nzuri au bahati mbaya, sisi tunasema akili ni nywele, si ndio? Kama binadamu amenyoa ana kipara, maana yake anavunja ile misingi ya akili ni nywele, kwa atakuwa na nini? Nimetoa takwimu, si ndio? Nimesema nataka kupitia mic hizi tuweke mjadala kati ya Simba na Yanga, nani timu kubwa barani Afrika katika ligi za Tanzania, si ndio? Kati ya Simba na Yanga ni nani ambaye amepeka ligi mpaka nafasi ya 5? Mimi nataka mjadala wa wazi. Yaani kaa hapa, mwalimu akae hapa. Tutoe takwimu za CAF. Kwa hizi ni takwimu za CAF, sio zangu mimi. Kwa Yanga katika nchi hii hakuna kulinganisha na timu yote. Sio kwa nchi hii, barani Afrika. Kwa sasa Yanga ndio inaongoza kwa kumiliki mpira 90% barani Afrika. Hakuna timu ambayo inazidi barani Afrika. Niambie timu gani? Hizo ni takwimu za CAF za kwa ujumla. Yaani uniambie mimi barani Afrika timu ambayo imezidi Yanga kwa current performance 90% timu gani? Alafu mtu anafanisha Yanga na takataka zingine. Yanga ni kubwa blaza kuliko chochote duniani hapa. Nakwambia hivi, Yanga ni kubwa kuliko chochote duniani kwa sasa.
Bwana.